Habari mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nimekuletea jinsi ya kukaanga kuku mtamu sana wa kutumia viungo vifaafu, na MAHITAJI ni kama nyama. Utaosha nyama yako kama unavyoona kwenye bakuli, alafu utaweka kitunguu saumu ambacho nimechanganya na tangawizi mbichi nikakiponda, alafu utaweka garam masala kama mnavyoona, utaweka paprika ikifuatwa na manjano, utaweka curry powder na bila kusahau chumvi, utaweka chumvi, na pia bila kusahau kiungo changu muhimu sana katika mapishi, limao au ndimu. Na pia kama ungependa pia, kwa mimi sikuweka pilipili mbichi au pilipili manga, but ukipenda utaongeza viungo vyako. Kwa mimi nimetumia viungo hivyo. Na baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako, uhakikishe nyama yako imekolea viungo vilivyo. Utaifunika kama nusu saa ama hata jisaa jimoja hivi ili nyama yako ikolee viungo vizuri kabla ya kuikaanga. Na baada ya 1 hour ama 45 minutes utakaanga nyama yako. Kwanza kabisa utaweka mafuta kwenye kikaango hadi yapate moto vizuri. Na utafungua nyama yako, utaichanganya tena vizuri, uhakikishe chumvi iko sawa, viungo vimekolea vizuri. Na hapo ndo utakapoanza makaango yako. Kama mnavyoona mafuta yangu yamepata moto, kwa hiyo utaanza kukaanga nyama zako. Utaweka nyama zako kulingana na kiwango cha na nafasi ya kiwango cha kikaango chako, poleni, ama pia mafuta yako. Kwa utakaanga nyama zako hadi ziive, hadi zibadilike rangi, rangi ibadilike iwe ya gold ama ya dhahabu ama upendavyo. Na utageuza nyama zako upande wa pili ili pia zipate kuiva vizuri kama upande mwingine ulivyoiva. Na utaregelea haya MATAYARISHO hadi nyama zako ziive zote. Na baada hapo nyama zako zitakuwa tayari kwa kuandaliwa. Unaweza andaa nyama hizi kwa ugali na vegetables, ama kwa wali au kwa chips au pia unaweza kula bila chakula chengine, ni kwa mapenzi yako pia. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai tena tutakutana kwenye video nyingine. Na kwa wale ambao ni wageni katika channel yangu, tafadhali naomba msubscribe to my channel, tufikishe 1K 1000 there subscribers. Na nawapenda sana my fans, so tupatane tena huko kwenye video nyingine. Thanks for watching. Bye. Kama huja subscribe kwa my channel, naomba usubscribe please. See you on my next video. Bye bye. Love you fans. Can't wait for the next video.